Tuko na Sergeant hapa, tunakwenda kupata mbili tatu kutoka kwake kama kawa.
Yeah. Kama ka Unyamwezi.
Mnyamwezi, waji mwingi sana, vyeni vyede, original au fake, au tuvipime hapa, tuna kifaa cha kupima hapa.
Yeah. Bro, you see this? This money, bro. Yeah.
Kama shilingi ngapi hapo inaondoka?
Kusema kweli sio bei sana. Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Kama ilikuwa kama 5,000 5,000 hivi. Yeah.
5,000 5,000. Yaani kama hivyo unapata kwa 5,000?
Yeah, blaza.
Hata kama fake bwana, 5,000 sio hivi bwana.
Blaza, unabishana mimi tena nilovaa. We, fanya hivi. You see? Yeah.
Mdogo Sergeant.
Yeah.
Noma sana.
Yeah, asante sana.
Yeah, uliwashtua kidogo mashabiki zako baada ya kuposti ile post juzi.
Yeah.
Wengi wakisema ni kiki, hata pia jana Chino alikuja kuposti pia watu wakaunganisha matukio wakasema ni kiki na vitu kama hizo.
Yeah.
Lakini hapa kwenye mkutano umezungumza na kusema kwamba ilikuwa ni kweli na mmekaa chini na Chino mmeamaliza.
Yeah.
Baada ya kuposti ile post kwenye kurasa yako ya Instagram, watu wanajiuliza ni vitu gani ambavyo kwa umepitia mpaka ukaamua kuposti ile post.
Yeah. Yeah. Mimi bro, mimi unajua na familia afu na kwetu. Hapa ukiniambia nimeachia hit.
Ndio.
Yeah, lakini ukiniambia nirudi kwetu mimi nalala chini mzee. Si unaelewa? Sijawajengea kwetu sana na nini. Kwa hiyo lazima nipambane, ni force nijue na force vipi, nisiwe mnyonge. Nikiwa mnyonge sana familia yangu mimi itaishi vipi? Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi brother zangu ikabidi nimwambie bro, inabidi tufanye kazi tu, yani tuandikishane mikataba kwamba inakuwa unanipa tu hela, inakuwa haisaidii chochote. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nimwambie tuweze kuandikishana mikataba tufanye kazi.
Ndio.
Yeah.
Noma sana, noma na nusu. Baada ya kuposti pale lazima pressure iwe kubwa kwa watu ambao wanawajua, especially watu maarufu.
Yeah.
Simu zilikuwa nyingi sana, inawezekana.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao ama ni watu gani maarufu ambao waliwapigia nyinyi kama kina Dogo Sergeant na kuongea na nyinyi?
Yeah, walipiga mablaza na kutuweka sawa. Ila siwezi nikaongelea hapa kwa sababu ni mablaza wakubwa, hawatojisikia vizuri nikiongelea.
Ndio.
Yeah, walitukutanisha na blaza tukaongea sawa fresh, tukamalizana, ikawa ni yeah.
Ndio. Noma sana. Chino walipoposti pale jana na kusema kwamba bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko kumfadhili binadamu. Ile kauli imezungumza mengi sana.
Yeah.
Wapo watu wanasema kwamba ile kauli ni kama vile Chino anajutia kukufadhili wewe. Ile kauli ulivyoiona wewe ulitafsiri vipi?
Kwa mimi bro, ni so kiki, so kiki ya, ila blaza mwenyewe tu ni hasira na mimi ni hasira, ndio maana ikafanya tumeandika vile. Yeah.
Kwani wana man pale mpo wangapi?
Wana Man Gang ya manager.
Wanamani ni cabinet kubwa sana. Wanamani kuna levels mbalimbali, yani vipaji ni vingi, afu kila mtu na level zake, wako wengi.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndio huyu, yani inabidi huyu mtoto aliozaliwa upya huyu ndio inabidi tudili naye sana huyu.
Ndio.
Kwa hapa hivi tudili na mtoto aliozaliwa sana. Tukianza kuongelea madansa bro ni wengi. Ukiwapea na ama nchi bro. Hauta
Kwa hiyo pale kuna wasanii kama ngapi?
wasanii wapo kwa sababu vipaji ni vingi, wapo wengi ambao hawajulikani, ambao bado wanapikwa. Kama Sajenti alikuwa undercover kwamba alikuja akachapa mazombi, ile mazombi ilikuwa inamseti akili yake kwamba kwenye hili game bado kumbe nipo nahitajika. Baada ya kumseti na sisi tukapima mipango yetu tukaona ipo sawa, ndo tukaanza kumwekea mipango yake kwa sababu alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo akasema Sajenti asilaumiwe kwa sababu wakati anaandika vile anajitoa, akili yake ilimtuma, mbona mimi nacheleweshwa miezi hii kadhaa niliyokaa, mbona sioni mpango wote? Kumbe kuna vikao vyetu sisi kama wanamani tunakaa tunampangilia kwamba huyu hivi, tarehe fulani hivi, kazi zake zitaenda hivi, kila kitu kitaenda hivi. Lakini kuandika vile ni kama akili yake Yani alikuwa hajui chochote, yani haelewi chochote, ila sasa hivi ana raha na furaha kwa sababu mipango yote ama vitu tulikuwa tuna discuss kwenye vikao vya siri tumemfungulia, tukamwambia tulikuwa tumekupangia hivi. Kwa hiyo aka calm down akaomba msamaha. Ndio maana unaona kwenye ngoma pale yuko na Man Chino, lakini pia mipango mingi mpaka amefika hapa pia ni kwa uwezo wa Mungu, lakini pia Chino pia kachangia kwa 95% Sajenti kuwa hapa, muonekano, kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Yeah.
Sawa, mtu anaweza akajiuliza, kipindi Sajenti anatoka tunafahamu kashasha zilikuwa nyingi. Kwa hiyo hata kama akiwa anafanya muziki atakuwa anamcompare na yule mtu ambaye alitoka naye.
Yeah.
Nyinyi kama management sasa mmejipanga vipi? Kwa sababu nilipoandika kwamba ametoka wana Manota akasema sasa dogo akatafute kazi nyingine ya kuimba.
Yaani sisi hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu. Ukimchunguza hata Chino kipindi anaanza hakuwahi kusema popote anashindana na mtu. Na Sajenti naye kajaliwa roho hiyo, ashindani na mtu yoyote. Yani hakuna msanii ambaye anasema mimi brother nataka huyu namwangusha, nataka hiyo, ashindani na mtu. Yeye anafanya kwenye njia yake, kwa sababu nishasema ama mwanzoni alisema pale maisha yaliyotokea ni magumu sana. Kwa hiyo Sajenti anachojali yeye ni yeye aishi sawa na familia yake iishi sawa, Mungu amjalie kipato, ambadilishie maisha kupitia kipaji ambacho ameumba nacho.
Yeah.
Kuhusu kushindana yeye mwenyewe au kichwani kuna mtu unamwaza mdogo wangu anashindana naye? Hakuna mtu ambaye anashindana naye.
Hapana, siwezi.
Sawa, ukiangalia muziki tangia umeufanya sasa hivi Sajenti, ukiangalia sasa umebadilisha nini kwenye maisha yako ya nyumbani ambao unasema umetokea maisha magumu?
Yeah.
Kuna chochote umeongeza labda lifestyle nini nyumbani unasema da, at least sasa hivi tunaona chochote kupitia muziki wako?
Yeah. Yeah. Mtaani kwangu, nyumbani kwetu. Sasa hivi kidogo inakuwa iwapi shida wao hata wakiwa na wameshindwa kabisa. Yeah, wakiwa wameshindwa kabisa wananicheki mimi nakuwa nawarahisishia.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu kimoja hivi tukiangalia hili bango hili, inaonekana oda ilitoka mapema na mnatuchanganya hapo kidogo mnavyosema kwamba Chino jana aliposti mchana na kuandika maneno mengi, lakini bango lilitengenezwa muda gani tukianzia?
Sasa hivi teknolojia ni kubwa bro, inaweza ikatengenezwa dakika 5 tu.
Dakika 5. Wewe unaona nywele hizi?
Dakika 5 tu.
Unaona?
Ndio.
Angalia.
Yeye alikuwaje?
Hapo ndo utaelewa.
Picha si zipo?
Ndio maana nakwambia ni ili dakika hapa, ngoja utaona video itatoka moja, video moja itatoka hapa muda sio mrefu. Unachokiwaza kichwani itakuwa ndio jibu, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa na nini, kwa siku mfuta machozi ama kumwambia mdogo wetu kwa tumekupangia hivi hii mipango, nenda na hizi ngoma. Kwa kila kitu ni chap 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 kimepangiliwa. Nadhani hatujalala.
Yeah, tuja.
Hatujalala tangia juzi.
Yeah.
Ni studio shooting, studio shooting mpaka tumekuja kuja, tulivyokuja hapa tumebadilika kwenye gari, tumekuja hapa tumetoka kushoot, hatujalala kabisa. Kwa hiyo vitu vinafanyika tu kwa speed na muda sisi tunaofanya kuwa mfupi kwa kufanya kazi sana.
Sawa, hapo hapo kwenye kulala. Poleni kwanza.
Yeah.
Jana nasikia mlienda usiku baada ya kuongea na Chino na mkaenda kushuti usiku.
Yeah.
Lina ukweli ndani yake?
Yeah, na nakwambia sisi hapa tumefupisha muda wa kufanya kazi sana. Yeah. Kwa hiyo location pia katoka kushoot ngoma zake hizo hapo. Tangia jana saa 2 usiku mpaka sasa hivi asubuhi saa 12 nadhani director ndo kamaliza kushoot.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hapo bro non stop sasa hivi. Yaani sasa hivi ukurasa wake ndo umefunguka upya. Kazaliwa.
Ndio.
Yeah, yeye mwenyewe tu ongea na Watanzania waambie anachojisikia yeye sasa hivi.
Yeah.
Kama kuna cha kuambia mdogo wangu wewe sema nao. Yaani sasa hivi ni kusema sema nao.
Asema na.
Bana, noma sana. Sergeant, kuna story yako moja inasema kwamba haukufanikiwa kumaliza skuli pengine kutokana na familia na vitu kama hizo, mambo yalivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Natamani labda siku moja urejee shule.
Kwa kweli nikifanikiwa nadhani shule nitarudi.
Ndio.
Yeah. Ila kwa sasa hivi bado sijafanikiwa. Shule kwa sasa hivi sirudi.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Muziki mpaka sasa hivi umekupa nini?
Yeah, unibadilishia maisha yangu. Yeah.
Kama vipi?
Bro, si tuko watu wa mtaani. Wewe blaza sasa hivi unanikuja unaniomba picha, ni kitu cha kuomba Mungu mabadiliko.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kuna wasanii ukiomba picha wanasema ulipie. Wewe mtu akija kuomba picha anamwambia alipie.
Hapana, siwezi nikamwambia lipia. Sasa atalipia nini?
Si analipia picha.
Bei gani?
Sasa unamtajia hela. Unamtajia hela.
Bei gani? Wewe kadiria hapo.
Wewe ndo utakavyojua.
Sio kweli, haiwezekani.
Au sio? Lakini pressure ambayo mashabiki wanaokusukuma nayo, especially wanaokufananisha wewe na Pateni, kwa sababu watu wanaangalia sana Kipindi kile Pateni akatoa Afande, wewe mkaja na Mazombi, au sio?
Yeah.
Moja kati ya goma ambayo pia ilifanya vizuri. Hii pressure ambayo wanakupa mashabiki, wanamuona mwenzako anatoa ngoma kadhaa, anaenda kwenye mashow mengi, anapost watu wanaona na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Wewe haikupi pressure yoyote?
Kwa kweli mimi haiwezi kanipa pressure. Yeah, haiwezi kanipa pressure, ila ndo inazidi kunipa moyo wa kupambana. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na kama alivyosema hapo meneja mara ya kwanza ni kwamba huwa mkutani kutani sana, labda itokee tu.
Kwanza blaza kama wewe, mimi sio mtokaji tokaji sana. Mimi mtu tu wa kutulia, nimetulia nafanya muziki studio ya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Unatamani siku moja mrudi kama zamani, kama mlivyotoaga Salio, siku moja pia uje na pattern, uje na goma jingine. Ushai kumcheki labda management yake ama yeye mwenyewe?
Yeah.
Majibu yalikuwaje?
Hmm?
Majibu yalikuwaje?
Majibu. Manager.
Tupe wewe majibu.
Sema nao.
Yaani mimi naweza nikasema hakuna ugumu wowote kufanya hawa kazi kwa sababu alishaishi kama ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu hata tukiamua sasa hivi tukitoka hapa tuseme njoo mdogo wetu mwingine tufanye kazi ni chapu, kwa sababu hata yeye ana wish. Nimesema siku 5 nyuma mimi kutana na Pateni, anamwambia wanamani bro, inabidi tufanye kazi.
Ndio.
Unajua ile anaomba kwa moyo kwamba inabidi tufanye kazi kwa sababu kamisi kile ile moment yao wanakuwa studio wana record na nini, kwa hiyo muda wowote kwanza sasa hivi kwa sababu kasha planiwa back to back, haiwezi kustop tena kufanya labda kaa kimya, kuna gap, hakuna tena gap. Kwa hiyo zitakuwepo tu zote zote ambazo mnahitaji nyinyi, ambazo mnauliza kuhusu collab zitakuwepo zote kwa sababu ngoma ni nyingi bro.
Yeah.
Sergeant, sema na Watanzania hapa kwenye hizi project zako mpya ambazo unazotaka kuziachia.
Yeah.
Tunaona pale ukiwa na Blackstone, ukiwa pia na Chino Kid inaitwa Mlegezo, Blackstone inaitwa Faa. Sema na Watanzania.
Yeah. Watanzania msiache kunisapoti, mkasapoti ngoma zangu mpya zinakuja. Yeah, zinasikilizika, zinaeleweka. So naombeni mwende mkanisapoti.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna mzigo wote ambao huwezi kuufanya?
Hamna kwa kweli ndugu yangu.
Taarabu
Nafaa.
Yaani inabidi mjue kwanza kwenye hizi ngoma ameshiriki pia kugusagusa beat. Huyu sasa hivi ni producer bro.
Yeah.
Yaani yeah, kwenye swala la elimu naweza nikasema yeye mwenyewe kashinda tu kusema kwamba anaendelea na shule kwa sababu hata kujifunza kitu ambacho ulikuwa ukijui ni elimu pia.
au sio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi anakaa na create beat zake mwenyewe na anazimbia. Ukisikiliza bro, it's crazy.
Basi mimi na mimi nitakuja ni rekodi.
Karibu sana studio. Sasa hivi ana studio, kamilikishwa ile studio ile hapo la nyumbani, home studio, big studio.
Yeah.
Jirekodie, fanyaje utajua mwenyewe. Yaani mipango ilikuwepo, si unajua? Kwa sasa hivi yeye mwenyewe kujidunga sindano mwenyewe kwamba bro, sasa hivi tufanye kazi hivyo, yani muda wote.
Chino ndo kampa ile studio.
Yaani studio ni ya wana Gang, lakini home studio. Hapati shida anaenda kurekodi si kwa nani, no. Muda wote yupo hapo studio ile hapo, anajiachia, anafanya kazi na nini.
Yeah.
Naweza nikasema sasa hivi Sajenti aliozaliwa upya ni Sajenti mwenye uhuru mkubwa sana.
Yeah.
Yeye wa vitu vingi sana, yani vitu vingi sana vishafunguka kwake ambavyo vilikuwa chini ya kapeti kesha funguliwa. Kwa hiyo naamini ana raha sana hapa alipo. Ni vile tuwezi kuambia.
Yeah.
Hivi tumalizie na ile hapa. Ulikuwa umeaga unaondoka. Mimi kwa najiuliza ulikuwa unaenda wapi sasa ukitoka pale wana?
Bro, kwani mimi nilikuwaga? Mimi nilikuwa
Ulikuwa kule Buguruni. Kwa ndio ulikuwa unarudi Buguruni.
So narudi Buguruni bro. Tungebadilisha hata mazali kidogo, twende hata Masaki Masaki, Mikocheni.
Kulipa kodi kazi.
Kudaradeki.
Kulipa kodi kazi.
Acha ndugu yangu.
Kusema kweli, hawa sasa hivi washakuwa wasanii ambao wako kwenye tuseme ni vibe, tuseme hivyo, kutokana kila mtu anapambania nafasi yake.
Yeah.
Kwao tunakosa ule muda ambao wa kukaa chini, kukutana, kudiscuss, labda kukutana ni kwenye show, vipi, poa, fresh fresh, anafanya show. Kutokana na wasanii sasa hivi, huu anakuja tu muda wake wa kuperform, akifika ana perform, akishuka anaondoka. Kwa akishuka akikutana naye, vipi, fresh fresh, anaenda.
The moment wakati nyimbo ya Marioo inashutiwa hii ha ha video, nilimsikia Pateni anasema hakuipenda set ambayo amekaa na Sergeant, na by that time yeye anaitwa pale hakuwa anajua kama Sergeant yupo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeye alienda baada ya akaambiwa nenda pale kwenye seti. Alipoenda kwenye seti akamkuta Sergeant, na yeye alikiri through media, anasema ni kitu ambacho sikujisikia vizuri, nilikataa, lakini kwa sababu ya heshima ya Marioo niliamua kukubali.
Ndio.
Nyie sasa kama uongozi mnafanya nini kuweka hichi kitu sawa?
Ndio.
Bado watoto wadogo, umri wao mdogo.
Hizi chuki na nini, mnafanyaje ili kuondoa ile?
Kusema kwetu sisi hatuna chuki na mtu wote. Sisi ni watu ambao tumechagua kuishi maisha yetu. Hatuwezi kusema ati kuanza kumdiscuss mtu sio hivi na hivi, kwa sababu hata ile siku msanii anaitwa kwenda pale, anko alimcheki mpaka anafika pale ajui chochote kama anaenda kushoot wala kufanya nini. Umeona? Kwa alipofika pale kaekwa kwenye seti, kaitwa msanii mwenzie, amefika pale wanashuti. Kwa hawezi kudiscuss tena eti sio hivi, kwa sababu unakuta pale mzee yupo, uwezo ukasema mimi siwezi kushuti au kufanyeje. Na unakuta huyu ni mtu ambaye cha kwanza sio muongeaji. Yaani yeye ni mtu ambaye mimi ni sawa kwa sababu wakubwa zangu wapo, kama kitu kitakuwa tofauti wataongea, kama hawataongea ujue hakipo tofauti.
Mnaahidi nini Watanzania kama mwanzoni mliingia makubaliano ya mdomo, mkaja mkasema mkuridhishwa na utendaji wa pale Wanamani, mkataka kutoka au mkatoka.
Ndio.
Sasa hivi mmerudi, mnaahidi nini Watanzania kwamba mmeridhika na mikataba na mtaendelea kuwepo pale?
Yeah.
Ni vitu gani vingine ambavyo mmefanyiwa ili mviseme hapa hapa kama ni vizuri ambavyo mmefanya mmeridhia nyinyi kuwepo pale Wanaman Gang?
Yeah.
Kwa sisi tulivyoongea na anko, kuna vitu ambavyo tulivipendekeza katika mziki. Cha kwanza, msanii atoe nyimbo kama hivi, nyimbo double, ili Watanzania waweze kumsikiliza na wajue uwezo wake msanii. Kwa hiyo tumetanguliza nyimbo hizi tatu, nadhani kabla ya mwaka huu kuisha au mwaka kuja mwaka mwingine tutaachia tena ngoma nyingine ambayo ni kubwa.
Nimewahi kusikia kwamba licha ya kwamba mnafanya muziki wa singeli, lakini Dogo Sajent maisha yaliyotokea maskani
Yeah.
ni maisha ya kupambana sana, sio maisha ambayo.
Kuhusu ngoma mpya hizi nazo zilikuwa kwenye process hapo nyuma, kwa tulifanya kila kitu na anko, lakini mambo yalikuwa yanaenda tofauti, kucheleweshwa kwa kazi ndio ikatubidi tufanye kile kitu. Lakini by the way tushaongea na mzee mwenyewe akasema hamna shida, tutafanya yote kazi na tupo kwenye process za kuandikishana kabisa kibiashara. Kwa hiyo tumeamua tu release ngoma zetu tatu ambazo ndio hizo ambazo sasa hivi zipo hapo zimeandikwa zote kwa Mdogo Sajent.
Kwa nini mmeita New Life? Kwa nini mmeita New Life?
Kwa sababu ni mabadiliko brother. Yeah.
Kwenye mabadiliko tulitegemea pia tumuone Chino kwamba aweze kuweka sawa, lakini why Chino hajatokea kwenye
Chino atakuwepo, lazima ataliongelea hili swala kutokana na jambo, inabidi Mdogo Sajent kwanza aanze mwenyewe kujielezea, then ndo anko aje kuongea naye.
Okay, so ni ngoma ngapi zinaachiliwa kuelezea, na ni kwa sababu hapo imeonekana imeandikwa kama ni inaonekana kama ni double release, lakini mwingine anaweza akahisi labda inatoka kama EP ama vipi. Hebu tuielezee ni ngoma ngapi, na humo ndani tunamuona Chino, na maana Chino pia amebless, na kwa hiyo sasa hivi mnafanya kazi kwa mkataba, ni mkataba wa muda gani?
Yeah.
Kuhusu mkataba utakuwa ni wa muda mrefu, alafu pia bado hatuja sign moja kwa moja kutokana siku hizi hizi mbili tatu ndio tuta sign moja kwa moja. Umeona, ila tupo kwenye process kutokana ni jana na juzi ndio tumediscuss haya maswala kwa tufanye kazi kisheria. Umeona, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Okay, na kuhusu ngoma
Kuhusu ngoma, tunatoa ngoma mbili, lakini hiyo nyingine inakuwa bonus track.
ambayo ni ipi?
Bonus track ni hiyo ngoma ambayo imeandikwa hapo, hiyo ya chini, I miss you.
Okay. Hizo mbili zinaitwaje na kafanya na nani? Ni video, ni audio?
Hiyo Mlegezo amefanya na Chino, kafanya na Anko. Hiyo iko na video tayari kila kitu. Hizo nyingine Far Away amefanya na Blackstone. Hiyo video tayari nayo ishaandaliwa ila bado hatujaichukua, bado ipo kwa director. Na hii ya chini ipo ni audio ambayo hiyo bonus track.
Hapo kwenye mkataba ningependa kujua kitu kimoja.
Yeah.
Tumeshuhudia wasanii wengi sana wakipitia changamoto mkataba wanapoamua kujitoa katika hizo lebo.
Ndio. Ndio.
So ninyi mmejipangaje kwenye hiyo mikataba yenu na Wana Man Gang? Endapo Sergeant akiamua labda kutoka kuvunja mkataba, isije kutokea shida labda kuambiwa kulipa pesa fulani.
Ndio.
So ninyi nataka nijue mmezingatia nini kwa upande wa msanii na lebo Kuweka sawa ishu ya mikataba endapo akiamua kutoka isije kuleta shida kama kwa wasanii wengine ambao wanasumbuka na lebo zao.
Kuhusu swali hilo ulilongelea kwenye mkataba, kila kitu kiko sawa, kutokana sio sisi pekee yetu ndio tunaamua, hata sisi tuna wakubwa zetu ambao kuhusu swala la mikataba lazima tuwashirikishe wanasheria wote kwa ujumla, watu ambao wanajua mziki. Kuna 1 2 3 inabidi viwepo, ni muhimu. Kwa hivyo vyote vimeorodheshwa kwenye mkataba. Sewe kesho na kesho kutwa kitokea chochote, mkataba unaweza kutusaidia sisi na mwanasheria wetu.
Umeusoma mkataba
Mkataba niliusoma kidogo, lakini sikuusoma wote.
na msanii anaujua mkataba fresh, yani umekusomea, ameelewa vipengele vyote.
Yaani nikausoma, kaelewa.
Sawa, labda nisikie kwa kumalizia malizia.
Ndio.
Mwanzoni wewe ndio ulikuwa unamsimamia Sergeant na Van.
Ndio.
Ya mimi kweli bro, mimi nimeishi na babu ya mamangu alifariki kitambo nipo mdogo sana. Kwa hiyo mimi mamangu mimi sijaishi naye kabisa. Ya nimeishi na babu, nimeishi na baba. Baba yangu sasa hivi hayupo hapa, kasafiri. Ya.
Sawa, kwa kumalizia, ni nyimbo ambapo zinapatikana ni wapi?
Ya. Nyimbo nadhani ikitoka zinapatikana kila sehemu. Yaani kila sehemu ambayo utaingia kuitafuta nyimbo yangu utaipata. Ya. Na mashabiki zangu wajiandae tu kuzisikiliza, wazipe sikio ngoma kali, ngoma nzuri, zinaeleweka. Yeah.
Na mrefu, lakini changamoto iko pale kwa tunashindwa kazi zetu kutoka kwa wakati. Muda mwingine inabidi si msanii ajipambanie mwenyewe kusaidia familia, umeona? Lakini kuna vitu vinakuwa vinaenda slow. Kwa hiyo sisi wenyewe pamoja na msanii tukaona kwa nini tusijaribu kufanya wenyewe? Yaani kwa nini tusifanye wenyewe? Ndio tukaamua kuandika vile ili turudi tupambane wenyewe binafsi kwa uwezo wetu, sababu tunapokaa pale tunazidi kukaa kimya, tuachie nyimbo toka mazombi mpaka leo hii. Sasa tulivyorudi, bahati nzuri tukakutana my brother, mabrother zetu wakubwa ambao wapo kwenye mziki pia, wakatuweka chini, wakatushauri, tumewasikiliza vizuri, tukaona sio mbaya, ikabidi tumtafute brother.
Yeah.
Brother tukaongea naye, tukamwomba msamaha kila kitu, akasema basi sawa, hamna shida ndugu zangu, tutaleka sawa. Lakini sisi pia tulichokiomba kwa inabidi tufanye kwa njia ya maandishi ili tuwe na imani kwa tunafanya mziki.
Sawa, Dogo Sajent, mwingine hofu ndani yako kuona mtu ambaye umeanza naye muziki pamoja, yeye anaachia project kila siku.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa kweli iko kitu ndo kilichonifanya hadi mimi niumie, kiniume na nimwambie brother ukweli, yani kitu ambacho kinanisibu. Yeah.
Hatua za pattern zilikuwa zina kuvuruga.
Ah, no. Yaani kwamba mimi naona nimekaa sana kimya, nimejifungia sana, nisiachii ngoma, mambo haendi kwa wakati. Yeah.
Sawa, na mimi pia na swali kwa meneja. Amesema anaitwa nani brother?
D
Samahani.
Yeah.
Square.
Yeah, Square.
Yeah.
Wakati Chino anamchukua Sergeant kwa mara ya kwanza kabisa, walifanya tour kwenye vyombo vya habari, na moja kwenye chombo cha habari kimoja Chino alizungumza kwamba alishafanya kila kitu kuhusu Sergeant, kuanzia mikataba na nini, na wewe pia ulikuwepo by that time Chino anaongea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa nini labda mliamua kwenda kuzungumza uongo labda kwa Tanzania, afu tena kwenye vyombo vya habari leo hii tena mnarudi mnasema kwamba dogo hakuwahi kuwa na mkataba wote wa kikazi?
Ni kweli hiyo process ya mikataba ilikuwepo, ila sasa kuna mambo yalikuwa yametokea ikabidi isitishwe kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Unajua kuna mambo ya akaunti, vitu vile vyote kwa ajili ya kuviweka sawa ili tuweze kuingia kwenye mambo ya mikataba. Kwa ile ilichukua ugumu kwenye kuandikishana, mambo yakawa mengi mengi, anko naye ubizi wake, umeona. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya sisi tusiandikishane mkataba.
Okay. Lakini pia D Square, nakumbuka kipindi Sergeant pia anaenda kwa Chino.
Yeah.
Chino alizungumza kwamba kuna akaunti zake kuna watu walikuwa wanazishikilia ambao walidai kiasi fulani ili waweze kuwarudishia akaunti zenu.
Yeah. Ndio.
Ni wakina nani hawa wakati wewe ndio ulikuwa meneja wake Sergeant?
Ndio.
By the way, kabla mimi sija meneja yake, maana mimi nilikuwa ni DJ wake. Msanii alikuwa anasimamiwa na watu wengine, umeona? Sasa yule mtu ambaye alikuwa anamsimamia huyu dogo, ilifika kipindi kuna mambo tu alitokea ambayo sintofahamu, jamaa akataka kuzingua, akanikabidhi mimi akaunti za Sajenti ya TikTok pamoja na Instagram. Ila hizo nyingine digital platform pamoja na YouTube, kuna huyo brother wao ndo alikuwa anazisimamia. Sasa nilichokifanya nilimcheki na nikamuomba kuwa nazihitaji hizo account kwa sababu msanii sasa hivi niko naye mimi. Akaniambia sawa. Sasa ile sawa sisi kupambana kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sina kazi. Kazi yangu mimi ni muziki. Kwa hiyo kwenye kupambana hapo kuna kiasi alikihitaji. Kadri tunavyozidi kupambana ndo mambo Mwenyezi Mungu alivyokuwa anazidi kutupa sisi heri ya kufanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kasaidia, tumetoa ile salio, tumezidi kusogea. Bro akazidi kuongeza bei, umeona? Dakika ya mwisho nakuja tena kuambiwa kuna watu wengine wapo katika hilo swala ya nini la akaunti wanasimamia, umeona? Kwa hiyo kuna mambo akawa yanaendelea, yani kama utapeli fulani. Sasa tukaona nikaongea na anko, nikamwambia anko, wa jamaa mbona wanatuzungusha sana. Anko mwenyewe akasema kwa nini msifungue akaunti mpya, kwa sababu Sajenti ni msanii mzuri, hata akifungua akaunti leo akaunti zinaweza zikakua chapu, umeona? Nikamwambia basi sawa bro, hamna shida. Kweli ndo kile kipindi ambacho ibidi tutoe ile nini ile nyimbo ya mapenzi basi, ndo jamaa alivyozingua ikabidi tusogeze tarehe mbele na tukafungua digital platform mpya na YouTube mpya, kila kitu.
Sawa, mi naomba nirudi kwako Sajent.
Yeah.
Tumeona umepitia misukosuko hapa katikati, mara umetoka umerudi, wakati tunamuona Dogo Paten anaendelea kufanya vizuri pia, anapanda kwenye majukwaa ya politics sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hauoni kama hii misukosuko inaweza ikatoa imani kwa fans wako ama pia ikakuathiri kwenye muziki ambao unaofanya?
Yeah. Labda cha kuambia tu mashabiki zangu wasinichoke, wanaopenda kusikiliza mziki mzuri wanisapoti tu miaka yote. Yeah.
Okay, tuzungumzie kuhusiana